Ya taarifa kubwa ambayo imezua mjadala mkubwa ni kuhusiana na kauli ya Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa wananchi Young Africans, ambapo jana alipokuwa South Africa katika mkutano alioalikwa na Kaizer Chiefs kwa ajili ya muungano wao kuelekea Toyota Cup, aliulizwa kuhusiana na mustakabali wa mchezaji aliyekuwa mchezaji wao Stephane Aziz Ki, kwa sababu tayari amekwisha kumaliza mkataba wake na wananchi Young Africans, lakini alizungumza pale na kuweka wazi kwamba wao bado hawajamsajili Aziz Ki. Aziz Ki bado hajasajili mkataba mpya ndani ya Young Africans, lakini ni ya 60 kwa 40 mpaka sasa hivi, na mazungumzo yanaendelea kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na tunaweza kusema watu wanaomsimamia management ya Aziz Ki. Bado mazungumzo yanaendelea kuweza kufanya uhakika wa kuweza kumbakisha Aziz Ki, huku akiweka wazi tayari kuna ofa kubwa ambazo ziko mezani kwa Aziz Ki. Hata huko South Africa tayari kuna ofa zimeenda kwa ajili yake, hivyo bado wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba wanambakiza Stephane Aziz Ki kunako kikosi cha Young Africans. Lakini nikukumbushe tu na kurudisha nyuma kidogo, kuna mahojiano niliyaleta hapa kwako aliyofanya afisa habari wa wananchi Young Africans, namzungumzia Ali Shaban Kamwe. Yeye aliweza kutoa uhakika wa Aziz Ki kuingia kambini ndani ya wiki hii mara baada ya kuweza kuulizwa wachezaji ambao bado hawajaingia kambini, akasema kuna ruhusa maalum ambayo wameweza kupewa mara baada ya kuchelewa kwenda mapumziko, lakini ndani ya wiki hii wataweza kurejea kunako kikosi, na moja kati ya wachezaji ambao aliwataja ni Stephane Aziz Ki. Maswali yamekuwa mengi zaidi, huku wengi wakiamini kwamba hii ni mind game ambayo imetengenezwa na uongozi wa Young Africans kutaka kulifanya jambo la Aziz Ki kwa ukubwa zaidi, hasa mara baada ya wao wakitaka kumtambulisha kwamba tayari amekwisha kusaini mkataba, lakini taarifa za ndani ni kuwa Stephane Aziz Ki tayari amekwisha kusaini mkataba mpya wa miaka 2 na wananchi Young Africans. Sasa maswali ni kwa nini Engineer Hersi Said amelizungumza ili kuna kitu Yanga katika biashara yao ya media wanakitarget kuhusiana na utambulisho wa Aziz Ki akiwa mchezaji halali tena wa wananchi Young Africans, ndio kitu ambacho kinaweza kuzungumzwa. Tuambie maoni yako kuhusiana na hili. Taarifa zinadai Aziz Ki tayari amekwisha kusajili ndani ya wananchi Young Africans, lakini rais wa Yanga Engineer Hersi Said yeye amedai Aziz Ki bado hajafanya usajili. Unahisi ni kitu gani hasa wanakitarget wananchi Young Africans? Utatujuza pia maoni yako kutokana na hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.